Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuyaangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Tunaambiwa Harry Kane sasa ameshafunga magoli 17 msimu huu kwenye michezo yake 11 ya ligi kuu Bundesliga, na mfungaji bora wa msimu uliopita kwenye ligi kuu Ujerumani almaarufu Bundesliga walikuwa wachezaji wawili ambao wote walikuwa wamefunga magoli 16. Harry Kane mpaka sasa akiwa ameshavunja rekodi hiyo. Na pia hat-trick ya Kylian Mbappe dhidi ya Reims ni ya 16 kwenye soka lake kiujumla, na matokeo ya klabu ya Wolves dhidi ya vile vilabu sita vya juu pale katika dimba la Molineux kwenye ligi kuu Premier League kwa mwaka 2023. Kwenye michezo sita wamefanikiwa kushinda michezo mitano wakipoteza mchezo mmoja ambao ni dhidi ya Liverpool ambapo walifungwa 3-1, sawa na uwiano wa asilimia 83.33. Mambo mazuri wakiwa uwanja wa nyumbani. Na namba za Cole Palmer akiwa na Manchester City katika Premier League kwenye michezo 19 hakufanikiwa kufunga goli, alipiga asisti moja. Namba za Cole Palmer kwenye Premier League akiwa na Chelsea kwenye michezo 9 amefanikiwa kufunga magoli 4 akipiga asisti 2. Kweli huku amepata muda na nafasi, tunaona kitu chake kwenye mchezo wake. Na pia striker wa Bayern Munich Harry Kane amefikisha magoli 17 katika ligi kuu hiyo ya Ujerumani Bundesliga ndani ya michezo 11 msimu huu 2023-24 na kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mengi ndani ya muda mfupi. Kane pia ameiweka kando rekodi ya Robert Lewandowski aliyefunga magoli 16 katika michezo 11 mwaka 2019 akiwa na Bayern Munich. Vile vile Harry Kane kwenye mashindano yote msimu huu mpaka sasa ameshafunga magoli 21, na wachezaji vinara wa magoli kwa mwaka huu wa 2023 ni Erling Haaland magoli 48, Harry Kane magoli 47, Cristiano Ronaldo magoli 45, Kylian Mbappe magoli 44, na mshambuliaji wa Liverpool Darwin Nunez sasa amepiga asisti 7 kwenye Premier League katika soka lake. Vile vile hakuna mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi za magoli kama Isco 41 msimu huu kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya. Na namba za Bayer Leverkusen katika mashindano yote mpaka sasa msimu huu kwenye michezo 17 amefanikiwa kushinda michezo 16, wakidraw mchezo mmoja, wakifunga magoli 59, wakifunga magoli 14, wakiondoka na clean sheet 7. Pia hakuna mchezaji kwenye zile ligi saba za juu barani Ulaya aliyepiga assist nyingi za ligi kuu msimu huu zaidi ya Kinda Xavi Simons akipiga assist 7. Pia Cole Palmer sasa amepiga penalti 4 akiwa na Chelsea, akifanya hivyo dhidi ya Burnley ambapo golikipa alikuwa ni James Trafford, akifanya hivyo dhidi ya Arsenal golikipa akiwa ni David Raya, akifanya hivyo dhidi ya Spurs golikipa akiwa ni Guillermo Vicario, akifanya hivyo pia dhidi ya Manchester City golikipa akiwa Ederson. Pia ni wachezaji wanne tu walio na umri wa miaka 39 au zaidi ndio wamewahi kufunga goli la ligi kuu Premier League kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League. Thiago Silva akifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 39 na siku 51, Ryan Giggs akifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 39 na siku 85, Dean Windass akifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 39 na siku 231, Teddy Sheringham akifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 40 na siku 264. Vile vile Diogo Jota sasa hajapoteza mchezo wa ligi kuu Premier League kwenye ule mchezo ambao amefunga goli. Kwenye michezo 41 amefunga magoli 51, akishinda michezo 34, akidraw michezo 7 akiwa hajapoteza. Na kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1983 Aston Villa imeshinda michezo 13 mfululizo ya ligi kuu uwanja wa nyumbani wa Villa Park.
Na ni wachezaji watatu tu tofauti ambao wamefunga goli au kuasisti kwenye michezo 15 mfululizo wakiwa uwanja wa nyumbani katika Ligi Kuu Premier League. Alan Shearer akifanya hivyo kwenye michezo 18, Thierry Henry akifanya hivyo kwenye michezo 17, Mo Salah akifanya hivyo kwenye michezo 15. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.